Mchezaji anaweza kuhudumu zaidi ya namba 4 kiwanjani. Simba kwa Naby Camara amepata bonge moja la mchezaji huyu. Ni kuibia siri, hata walivyokuwa Sfaxien ya Tunis, yeye na Moussa Balla Conte, yeye ndio alikuwa kiungo bora ambaye walikuwa wanamtegemea. Baada ya yeye kuondoka ndo Moussa Balla Conte akaweza kutamba pale, na hata namba alikuwa anavaa Moussa Balla Conte alikuwa anavaa namba 35. Huyu Naby Camara alikuwa anavaa namba 6, ile namba ya mafundi alikuwa nayo. Baada ya kuondoka ndo kijana akachukua namba. Kwa hiyo ni bonge moja la midfield, bonge moja la mchezaji, ana uwezo wa kucheza kama kiungo, ana uwezo wa kucheza kama fullback ya kushoto. Uwezo wake, aina yake ya uchezaji kwa haraka haraka tu ni kama mtu mmoja yuko Madrid hapa kuitwa Camavinga, ndo anavyocheza eneo la usiona Camavinga akicheza midfield, ana uwezo wake wa kuchukua wawili watatu na kutembea. Sometime unaona alikuwa mwalimu akihitaji Ancelotti kumtumia kama fullback wa kushoto, Camavinga ulikuwa unaona anazima. Kwa hiyo aina yake ya uchezaji, umbo lake pia, angekuwa tu ana rasta kichwani ingekuwa Camavinga mtupu, lakini ni mchezaji ambaye mule mule type ya Camavinga. Kwa hiyo katika moja ya sajili bora ambayo Simba wameifanya ni hii ya Naby Camara. Na Simba nafikiri baada ya kuona dili la Feisal kama lina feli ndo wameenda kugeukia kwa Naby Camara, na huyu Simba wameona ni tu wamempata kwa bei ndogo na ana uwezo mkubwa, pengine inawezekana ikawa zaidi hata ya Feitoto mwenyewe. Ni bonge moja la mchezaji, anakupa vitu vingi kwenye msitu wa watu, mguu wake wa kushoto ana uwezo wa kuchukua wawili watatu. Kwa hiyo katika moja ya sajili bora bora ambayo Simba wameifanya ni hii ya Naby Camara, bonge moja la mchezaji, bonge moja la sajili.